Hello guys, hello guys again, and how are you? Ni mko aje? Mko aje sana? Mko wazima kabisa? Yes, hii video naitoa tena kwa wakati huo huo, kama mumeona hiyo video nyingine ama mtakaiona, sijui ni gani nitaweka ya kwanza. And wow, tunaongea kuhusu Jomba, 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 tengeneza njia, Jomba. Jomba safisha njia. Hey, Jesus. Kwa Yesu kuna raha. Hey, kwa Yesu kuna raha. Ukikaa kwa Yesu kuna raha ya maajabu. Hey, hey. Kwa Yesu kuna raha ya maajabu kabisa. And if you trust in him, you are not going to be ashamed. No matter what circumstances can be, you can never be ashamed when you trust in God. My guy, my guys, my people, my people. Kwa kweli Mungu anaweza, and I loved how God worked on that young man ambaye anafanya huko kwa Apostle Elijah. And Mungu alimpea nguvu ya kuweza kusimama tena hata kama alikuwa amepoozwa na huyu mganga, mpaka maumbwa zilikuwa pia zimepoozwa, sijui zilikuwa zimefanyiwa nini. And the power of God. Unajua wakati mwingine ukiwa under the man of God that is anointed by God or God is using, hata akuwe ako mbali aje na amekuombea na amekuachia ile nini, ile neema. Yani awe asipo, neema ya ule mtumishi wako ama spiritual father itakuwa pamoja nawe. 'Cause you can see that young man, yeye ndio watchman pale, na yeye ndiye alikuwa amewachwa pale anaangalia kanisa na pia anaangalia vitu zenye ziko kwa kanisa, hata hiyo mifugo. And you can see yeye alisikia mtu nje na akatoka, na ile kutoka ndio hapo hivyo akapoozwa na huyu mzungu. Mzungu ama mafingumu. Jomba hii jomba. And you can see what God can do no man can do. Okay? Unaona vile Mungu alitenda. Mungu aliweza kutenda mambo ya maajabu kwa sababu si kila mtu na si kila mtu ana neema kama hiyo. Kwa sababu kama mahali pale hakukuwa na neema, huyu kijana hata angebumburushwa waende na yeye, labda aende akawekwa mahali kina Charles wamewekwa. Lakini kwa sababu ya neema na nguvu za Mungu ya spiritual father wake, hata wakati spiritual father wake hayuko pale, kuna vile alikuwa anamuombea, anaombea kila mtu, kwa sababu ile ni hemaya ya Mungu, si hemaya ya mashetani. Na wao wenyewe ndio wamekuja kwa hemaya ya Mungu. And I am so thankful to God. Everything happened and it happened the way it happened. Na mtumishi wa Mungu pia akakuja. But ile kitu ambayo ilinikashirisha, nikasema sasa now nilikuwa ninawaiti ile drama. Ile drama kali. Kwa sababu huyu mafingumu ama huyu Jomba alikuwa anaogojea, Alikuwa anaogojea nani? Elijah. Alikuwa anasema namuogoja, simuogopi. But at the same time wakati Elijah alipoingia, ndio huyo, yani hata nashindwa ile mwili yake yote aliruka aje pale juu, ama nguvu zilitoka wapi? Maanake aliitisha backup, na backup ndio hiyo ilikuja ikanazwa na ikaangushwa chini, haikutengeneza njia. And mimi nashindwa vile aliruka pale. Niliangalia tu pale hata unajua nimerudia sana, nilirudia hiyo clip sana, nilirudia nikarudia nikasema, sasa huyu aliruka aje hapa? Aliruka aje? Juu hiyo kitu ilinisumbua sana hata kwa kichwa. Aliruka aje mpaka huko juu na hiyo mwili yake na tumbo? Anyway, wacha tuseme Mungu anajua kila kitu vile kinatendeka. Na mkiona ule kijana pale, yule kijana alikuwa pale kwa studio kwa uchai yake na akaombewa, akarudi tena akanini, akabumburuka sijui kutoka kwa dirisha ama alibumburukia wapi huko kwa balcony. Na ndio huyo sasa tena aliitishwa, kumbe wakati anaitishwa tena ni backup. Mungu akitaka kuokoa maisha yako, He will do everything possible to save you unless you yourself, you have not decided to come out from that evil, evil nini, evil, evil, evil hell ama evil wherever. Eh? Mnaona huyu kijana alibuburuka kutoka kwa studio ama alitokaga aje? Kwa sababu hatukujua vile aliondokaga. But Mungu amemrudisha wapi? Tena amemrudisha tena amempeleka sasa kanisani. This time hakumpeleka kwa studio, alimpeleka kanisani. So now ni up to this kijana. Kama bado anapenda ile maisha yake ya kukunywa damu na kuua watu, manake hiyo ndio alisema ni kazi yake. So then he will live like that. But now hana chazi ingine. Chazi ya tatu huyo ni kukura ridhe na atanyorio. Either atanyorio na nini na nini na hawa watu ambao wanafanya na wao, kwa sababu nao ile maombi yameombewa, arudi pale hivyo itachoma wale watu ambao anafanya na wao. So wao wenyewe watamkataa, by the way, watamkataa wenyewe. Either watamnyoria na wamwambie we toka hapa hivi, we umetumwa. Kwa sababu saizi kuna vile ameombewa na amewekelewa moto wa roho wa Mungu. So kutoka kwake pale ataenda pale hivyo, watamkataa wenyewe wenye anafanya nao kazi. Neither watamnyoria. Hiyo ni kitu tu nimesema. But all in all, mwenyewe alisema atapelekana mpaka Kitui, waweza kuleta hiyo nini, kuleta hiyo nini, yani kuonyeshana mahali Mafingumu anakaa. And I thank God for that, manake God is making a way. Mnajua ile kukombolewa kwa Paulo kutasababisha mambo mengi yaweze kujulikana na mambo mengi yaweze watu wengi waweze kukombolewa. Mtu kama huyu Mafingumu saizi hana nguvu. Yani hata aende pale hivyo, hata aende arenew, aende afanye chochote atakachofanya, saizi hana nguvu hata ya kurenew, na hata akirenew it is useless. Ni matakataka. Taita vile Daddy Apostle anasemaga, Joshua anasemaga muganga ni matakataka. Ni ghasia, hawana nguvu. And I will say, I will quote the same. Waganga ni matakataka, hawana nguvu. Apostle Joshua anasemaga kale kamuganga katakataka hakana nguvu. You know, I love the confidence Apostle Joshua anakuwaga naye. I just love that very much, very, very, very much. Imagine nikikuwa na confidence kama hiyo, namwambia mganga kuja, kuja, kuja kwangu kama yeye ni mwanaume, kuja unipate. I love that confidence. Daddy, if you hear me, I want that confidence. Sitaki kustuliwa stuliwako na hawa nini, na hawa vipengere za kila wakati. No, I don't want. Anyway, all in all, I know everything is going on well. Na mimi najua vitu kwa ground zinaenda zikilainishwa na Mungu. Na hata kama mnaniona sitoi video sana, msiwe na wasiwasi. I am still with you guys. Ni vile tu ile muda hata ya kukaa chini, hata mnaona mahali nimelala tu hapa hivi. Nilikuwa tu nimeondoka tu kidogo, nikaenda kwa gym kidogo, and then nikaenda, alafu badala ya kufanya gym nikaenda mambo ingine ikanishika, alafu nikarudi tu nyumbani. Ndio mnaona nimelala hapa hivi na nguo ya gym. But I'm so thankful to God anyway. All in all, God is good all the time. Tuendelee tu kuwaombea maombi kwa wingi. Mimi najua maombi ya wenye haki huwa haipotelei. Ukiomba na huwa unaamini, hiyo maombi haitawahi potea kamwe. Never ever ever in the name of Jesus. So mbarikiwe sana na tuendelee kuombea Kabro na timu yake yote. They are doing an amazing job, and I believe by the time the time is coming, hata Kabro pia naye ataweza kuwa nini, yani ataweza kupumzika, ataweza at least aweze yani hata kufocus na familia yake. He have a very beautiful family, the wife and the child, Cynthia, and they need him as a father. Ni huwa ndio ninasema hata mimi nikipata mwanaume in the future, I would like to see my man every night. I would like to see my man every morning to say hello, bye to him, na evening tunakula pamoja. But this one, ukiwa na mwanaume ako na hizi mission, utakuwa tuna stress kila wakati. Stress zitakukula. Maanake wanaenda saa zingine warudi. Wanaenda wanakutana na watu magerio, magerio after magerio, yani majaribu. Anyway, all in all, wacha tuachie Mungu kazi yake.
Na Walombotov. Bye.